A somber mood engulfed Cheplasgei village in Emgwen constituency, Nandi County, as residents mourn Father Alloys Kibet, who was ambushed and shot dead near Kapkane Primary School in Elgeyo Marakwet last week. His mother, Eunice Inder, described him as a dedicated peace advocate and a devout spiritual leader, noting that he was the family's breadwinner. Local leaders have vowed to pursue justice and ensure the perpetrators are brought to book.
Nimepoteza mtoto yangu, na mtoto yangu ilikuwa tegemeo langu. Father ilikuwa tegemeo langu kwa kila jambo. Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje?
Tusipoliticize hii issue ya Father Alloys. Yeye genuinely alikuwa anafanya hiyo kazi, hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa na target Father. Hao tu ni wahalifu ambao mkono ya serikali si fupi, mkono wa serikali ni mrefu, na tunaomba CS Murkomen, DIG, wizara yote ya upelelezi na polisi wawafikie hao wahalifu kwa haraka ambayo inawezekana.
Na ndio nataka tuambie kila mtu mjue ya kwamba hiyo shughuli inaendelea na hao watu watapatikana. Watapatikana. So najua kuna viongozi wengine wanachochea, kuna viongozi wananunua bunduki, kuna viongozi wakishika microphone mambo wanaongea ni tofauti na mambo wanafanya usiku ni tofauti. Na hiyo tutaenda tuseme ndio ikome, kwa sababu hauwezi pata umaarifa kwa watu kuuana.
Moving on, police officers in Naivasha have seized and destroyed bhang worth